Tumia vile vyumba maalum Vya uwanja, mmetumia vyumba vyenu ambavyo nyie mnajua wenyewe vya pembeni nje ya uwanja.
Ndio.
Hii kisheria ikoje? Kwanza tukianzia hapo.
Kisheria mimi naona iko sawa.
Hamza Kilinge.
Sasa sio MZEE wa Kilinge. Si umeuliza kisheria? Nauliza swali.
Ndio.
Kabla bado sijajibu la mbele. Yanga alifanya mazoezi pale baada ya siku moja mechi. Mechi kama kesho leo kaenda mazoezini. Baada ya kutoka, kabla hajatoka akaja Simba. Hiyo ilikuwa kisheria au ilikuwa kivipi? Mbona hujanielewa mwandishi?
Lakini Simba ndio mwenyeji.
Ewa, umejibu vizuri sasa. Simba ni mwenyeji. Na kanuni zinasemaje za mwenyeji? Akiwa mwenyeji yeye uwanja.
Siku mbili kabla.
Mgeni Kwa ajili gani alikuja siku ambayo mimi nimeenda kufanya mazoezi?
siku moja kabla mechi.
Tena kaja usiku kanivizia, kaja usiku huo huo. Na wakati mimi ndo final. Maana yake ninafanya mazoezi yangu ya mwisho kwa muda ule uliopangwa, nikishamaliza naondoka. Uwanja unafanyaje?
Kufungwa.
Sawa. Simba alikuja pale kuja kufanya mazoezi tena baada ya kwangu mimi nimeshafika pale uwanjani. Ili likuwepo kisheria, likuwepo kikanuni, likuwepo kinini? Mbona mjajibu hilo? Hilo mbona hawalioni? Unajua tatizo lenu nyinyi mnawasikiliza kina Jemedari. Jemedari mimi sio kwambia, sio mchambuzi. Mnasikiliza kina Saleh Jembe. Sawa? Mnasikiliza yule wa clown yule, sijui anaitwa nani, sijui mwenye kipala yule. Mimi simjui. Sitaki hata kujua vizuri. Sawa? Sasa hawa wachambuzi ni wachambuzi ambao niliosema mimi katika wachambuzi ambao mkono nipe mkono na mimi nikugeie maneno ndo hawa. Kwa sababu gani? Yaani hawa ni wachambuzi ambao wanayepewa chochote kitu. Kina Jeff Player ni chochote kitu. Wanayepewa wachambuzi wa chochote kitu. Umeelewa vizuri? Wachambuzi wa chochote kitu ndo hawa mnaowasikilizaga nyinyi. Sasa hawa mnaowasikiliza nyinyi kwamba sisi tumeenda kufanya pale nani tumeingia katika ile nyumba, hatujaingia vyumbani, si ndio? Sasa kama sisi tumefanya kosa, si ndio? Kosa unafanya, si unapigwa faini? Wapige hiyo faini. Si kosa? Si ndio? Au pokonywa alama nini? Si ndio? Simba kule Zanzibar alifanyaje? Hawa wachambuzi walikuwepo wapi? Au nyinyi waandishi mlikuwepo wapi kuwahoji? Simba walikotokea, yani walikotokea katika ule uwanja, wametokea nje kabisa na wameenda kwenye vyumba kabisa ambao yani vyoo vya wanawake wameenda kukojoa kina Chama. Ile sehemu ile ya kwenda wao kubadilisha nguo walienda, waliingia. Simba kule Zanzibar wamevunja mlango, wameingilia VIP. Hiyo yote umewahi kusikia, umewahi kuandika nakala kubwa iliyowahi kuandika? Ulimuona Jemedari anaandika nakala kubwa? Uliona anaandika? Sasa hili nyinyi hawa wachambuzi wana mapungufu makubwa. Unajua wachambuzi wa Tanzania wapo kama ugali wa muogo.
Naam, Zakaria.
Umeelewa vizuri? Wachambuzi wa Tanzania kama ugali wa muogo, ukila yani ukimega unaganda. Huwezi kula bila mboga. Ugali wa muogo, huwezi kutafuna ugali wa muogo. Unameza kama nyoka. Ndio sasa na wachambuzi wa Tanzania wapo kama ugali wa muogo, akili zao za mgando. Hawana akili wachambuzi wa Tanzania kuchambua kitu ambacho na kuelezea kitu kiufasaha. Wana kitu kuegemea sehemu moja. Matukio waliofanya Zanzibar kule Simba ni matukio makubwa mno, ni matukio ya hovyo yasiyopendezeka, lakini hata moja waliokemewa ni hakuna. Tukio ambalo walifanya Yanga sio la hovyo, ni la kutoka katika chumba tu, nyumba tu ambayo wao waliotoka wakaja katika kuja katika uwanja, si ndio? Sasa haya, wewe unahamaki nini? Makeni nimemsikia nani? Nimemsikia huyu nani huyu? Huyu Pasi Milioni analalamikia swala la Yanga kutoka katika ile nyumba. Jasho linatoka. Nimemsikia Kisugu analalamikia kwamba Yanga katoka ile nyumba, kwa ajili gani wasiingie katika vyumba? Huu mpira tunaupeleka wapi? Wao walipokavunja ule mlango kule Zanzibar kule mpira walimpeleka wapi? Zanzibar kule wao vyumba vya wanawake walienda kufanya nini? Mpira uliupeleka wapi? Madumu ya petroli waliweka ingia nao ndani, maana ile dawa kama petroli. Umeelewa vizuri? Wao mpira wanaupeleka wapi? Sasa huyu Kisugu asitafune dawa zake kwa mganga wake ambao anakotokaga huku wapi huku nani huku. Huku wapi huku Zalamuni huku. Mkamba huku. Ambaye Kisugu ana mganga wake anapewa kijiti. Akitafuna tu basi nchi nzima wanamsikiliza yeye. Sijui unaelewa vizuri? Sasa tafasiri ya kuja kusema kwamba Yanga wamevunja kanuni na sheria. Yanga kama wamevunja kanuni na sheria, wapige faini. Tuko tayari sisi. Hivyo vyote, lakini jambo tumelifanya.
Lakini mzee wa Kilinge, kwa kutokana na kanuni na sheria hasa viashirio vya mambo ya kishirikina, kwa nini katika mpira wetu wa Tanzania hasa Simba na Yanga kuna hayo mambo yamekuwa yakionekana zaidi?
Anaongoza ushirikina hapa, wewe unashindwa kusema tu ni Simba. Nikia nyuma ndo unaongoza ushirikina. Waliotozwa na kafu kwa ajili ya ushirikina ni nani? Waliotozwa na kafu kwa ajili ya ushirikina ni nani kama sio Simba? Si wametozwa kule South Africa kwa wanachoma uwanja moto na majani mabichi yanakonga moto pale katikati ya uwanja. Si wakatozwa kule. Sasa Simba kaja kaunguza uwanja wa Zanzibar. Wamemwagia kemikali pale, yani uchawi ambao uliokithiri anamwagia pale hadharani. So umemuona kule. Sasa ukisema ni nani hivi vitendo tuvikemee vipi? TFF na bodi ya ligi ndo wanalemaza, wanafanya vitu vya hovyo kupitia katika huo mpango mkakati wa Simba, vile vituko wanavyovifanya wanamwachia, kwa sababu leo anafanya hivi vitu, kafanya Tanzania nani kule viunga vya Zanzibar, wakaja wakafanya wapi? Arusha. Au kuona wewe Arusha? Zanzibar kule mechi yetu sisi na ya kwanza kabisa, kiongozi wa Simba anakoga pale uchi wanyama. Umeelewa vizuri? Kwani video si zipo? Uchi wa nyama, tena bonge la mtu. Wewe ukimwona pale bonge la mtu ndio alikokoga pale katikati ya uwanja. Umeelewa vizuri? Yaani kila kitu ipo na ushahidi. Maana yake sio sisi Yanga Afrika. Wao sasa sisi tunaiga kutoka kwao. Sisi tunaiga kutoka kwao. Tunaiga kutoka kwao. Kwa sababu gani hao mbona kwenye vyumba waingiaji? Na sisi tusiingie kwenye vyumba. Zanzibar kule wajaingia kwenye vyumba wao. Wamevunja milango. Wamepita sehemu tofauti tofauti, wametoboa ule uwanja ule, wameshindwa kusema tu uwanja umetoboa wao Zanzibar kule. Lakini hujasikia wanaongea. Tumekuja pale pale tujaribu sisi uwanja, tujafanya kitu chochote. Wao walichokaenda pale Jenerali Isamuhyo usiku kwenda kufanya kile, kufukia fukia vichwa vya mbuzi, vya kondoo, vya nani, mashimo yale kibao. Waitegemea sisi tukakae wapi? Tukakae katika kile chumba kile. Watupe funguo tuingie katika kile chumba, afu wanataka tuwe kama Zanzibar tulivyokalewa wachezaji wetu. Sisi sio wajinga shehe. Sisi tuna akili ndefu. Na tumekaa katika ile nyumba na nyumba ile ya kwetu, watu wasichokijua. Ile nyumba sisi ya kwetu. Ile nyumba sisi ya kwetu shehe.
Lakini umezungumza kwamba uongozi hasa TFF ndio imekuwa ikiwalemaza hasa kuhusu masuala haya yamekuwa yakiendelea na viashiria vya kishirikina kuendelea kufanyika. Mnadhani kwamba TFF wanaweza wakaja na adhabu gani?
Nani TFF? Hawezi kuja na adhabu. Hawezi kuja na adhabu. Kama angekuja na adhabu kule Zanzibar kwanza angepigwa adhabu. Ya maana tu Simba. Angepigwa adhabu kwanza, angeanza kule Zanzibar kule mahovu aliyofanya kuvunja milango kule. Sawa? Na kwenda vyoo vya kike kwenda kukojoa. Nguo amebadilishia sehemu tofauti. Wewe kachukue video iangalie Simba alitokea wapi siku ile. Nenda kachukue video uangalie Simba alitokea wapi, afu utakuja kupatia jibu sahihi. Sijui naeleweka vizuri. Nenda kachukue video ile mechi ya kule, kaangalie Simba alitokea upande gani, alafu utakuja kunipatia majibu ambayo yalikuwa sahihi. Sasa ile tukio ambalo TFF kuja kukandamiza na wakati mama yao, baba yao, mtoto wao, shangazi yao, mjomba yao ndio wanaoongozwa kwa ushirikina Tanzania hapa. Namba moja ushirikina Tanzania ni Simba Sports Club. Sababu katika mtu alioshikwa na uchawi na kafu ni Simba Sports Club. Sasa mtu kama Nabisha aje na detail hapa. Alafu twende tuangalie mashindano ya kimataifa alioshikwa na uchawi ni nani? Alioshikwa na uchawi kati ya Simba na Yanga ni nani? Aliotozwa faini kule kwa ajili ya uchawi ni nani? Wao wamechoma uwanja moto kule na tunguli South Africa. Kwa maneno TFF anambembeleza sana Simba. TFF ndo anamdekeza sana Simba. Bodi ya ligi ndo inamdekeza sana Simba. Sisi naeleweka vizuri. Hata ukiangalia hata ile mechi ambayo jinsi ilivyoenda, wao wameenda kuchukua marefa mchwala tu. Wamekuja nayo hapa marefa wa hovyo tu vile vile. Wale wamechezesha hovyo siku ile. Wale wamechezesha hovyo siku ile. Wewe umeona wamechezesha nini pale? Wewe nakuuliza, umeona pale siku ile wamechezesha nini? Ile si penalty ile. Ile ya kwetu sisi ile.
Ya Depo.
Ya Depo ile. Si penalty ile. Offside si offside, wao wanapuliza offside. Sasa wale marefa wale wamepangwa tu, yani kutoka nje. Unajua hawa Tanzania hapa hawa viongozi hawa, yani wana matatizo wanaongoza mpira. Yani katika watu wana matatizo hawa kina Karia hawa wana matatizo kweli kweli yani. Sijui kwa sababu gani sijui. Yani wana matatizo mno shehe. Wao wanafikiria mtu akiwa na ngozi nyeupe kumchukua huku kuja hapa ngozi nyeupe ndo Atachezesha vizuri, atakuwa na akili nyingi, kumbe mbovu, kumbe mpuuzi tu.
Lakini wanafanya hivyo si mradi kutoa haya malalamiko ya marefa wa ndani wamekuwa wakitoa pesa, hasa mashabiki na baadhi ya vilabu hivi vikubwa vimekuwa vikilalamika hivyo na wakaamua kwenda nje.
Shehe, kwani wa nje wampe hela? Kama unataka kumpa hela, yani wa nje umpe hela. Kwani sisi tumenyimwa goli wapi? Sisi South Africa. Haya, nakuuliza wewe, Misri kule dabi inachezesha na marefa kutoka wapi? Sio Ulaya. Haya, Morocco dabi zao wanachezesha marefa kutoka wapi? Sio Ulaya. Sisi tumeenda kuchukua. Ni kasumba tu ya upumbavu Afrika huku. Wewe Ulaya huko umekusikia refa yaani ligi ya kwa mfano ya Uingereza kwenda kuchukua refa wa Italy. Wa Italy. Umekusikia huko? Mambo hayo kwa Afrika tu ovyo kwa ovyo. Sababu viongozi wenyewe ndo kama kina Boimanda, kina Karia, wana nani? Sasa watakuwa na upeo ambao wa kitu. Yaani wao wanaona wale watu weupe, yani unashindwa kuelewa Afrika mpira tunaopeleka wapi sometime. Yaani kama nchi yenu inashindwa kupatikana marefari wa kuchezesha dabi, wa kuweza kuhimili katika dabi, inakuwaje wewe afu nchi hiyo yani kisoka unaiona kwamba iko sawa sawa? Eh? Unaiona kwamba iko sawa sawa kivipi? Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja. Marefari kutoka nje kuja hapa Tanzania sio kwamba wana akili sana. Wanaharibu tu. Mimi nimeona mechi ya juzi wameharibu tu. Wamekunya tu. Ile mechi wao wamekunya. Yaani yeye angechezesha kina Kayoko hawa kuliko wale waliokuja wale.
Kayoko si wanasema ni wa Yanga.
Kwani sisi hatujafungwa na Kayoko akiwepo ndani? Nakuuliza swali, hatujafungwa sisi Yanga Kayoko akiwepo ndani? Sasa kama Yanga mbona tulifungwa? Huyo Arajiga hatujawahi kufungwa sisi akiwepo ndani. Sasa hivi shehe, wewe refari yule ulikwenda kumuokota na yale yaliyokuja kufanya pale, kuna utofauti gani na marefari wa Tanzania? Wanashindwa kulaumu kwa sababu yule kashakunya hapa, kashaharibu, kashaondoka. Ah, unalalamikia wapi? Unalalamikia nani? Refari gani? Yaani wewe unamwambiaje? Amshusheni daraja, unamshusha, umemtoa wapi? Umemtoa wapi ulikontoa? Leo ukishusha yule daraja unamtoa, umemtoa wapi? Malalamiko unaenda kusteti vipi? Yaani unajua kuna kitu wanakifanya Tanzania hapa kama wamekula togwa, wamekula ulanzi. Hawa viongozi wa mpira wanaongoza pale TFF. Itakuwa hawa wanakokaa bodi yao. Itakuwa kwanza wanaanza kupiga ntuka, alafu wanaanza kupitisha ile zile ajenda zao, kwa sababu sio bure. Unaenda kumchukua refari, anakuja kunya, anakuja kuharibu. Haya, klabu nataka kuwalalamika sasa. Refari huyu aliyotuchezesha sio. Haya, hukumu inatokaje? Anahukumiwa nani? Boimanda? Anahukumiwa Kidau? Anahukumiwa nani? Karia? Si inaeleweka vizuri. Tafasiri yake hapo anayehukumiwa hayupo. Sasa si yani kashasepa, kashapanda ndege, kashachukua cha kwake, kashaondoka.
Ishasepa. Kasepa.
Kamwacheni nyinyi wajinga mnalalamika tu. Mnalalamikia nani? Sasa ni kitu ambacho kwanza tunajishusha. Mimi naona tunajishusha. Baada ya kujirekebisha sisi tunajishusha. Tunajishusha kinamna gani? Wewe unasema una marefu. Wapo, mnawatweni kila siku. Cha kwanza, cha pili, kwamba mnasema ligi yetu sisi bora namba 5, namba 6 sijui. Umeelewa vizuri? Inashindwaje kupatikana marefu? Leo sisi hapa dabi za Kenya, kuna dabi ambayo iliyotokea kuuana kama Kenya. Nakuuliza wewe, katika Afrika Mashariki kuna dabi ambayo ilikuwa mbaya kama Kenya, lakini ilikuwa inachezesha marefari wa nje. Tanzania hapa haijafikia dabi sisi kuuana bado haijafikia. Lakini Kenya wamesha kupigana sana, lakini hujasikia, huwezi kusikia marefari wa nje wanachezesha wenyewe marefari. Yaani leo tunaona marefari wa Kenya ndio bora, tunaenda kuwachukua tunakuja nao hapa. Tunaenda kucheza nao dabi kule. Leo tunaona marefari sijui wapi kwa ndio bora, tunaenda kuwachukua. Huyu Arajiga huyu, si ana beji ya FIFA? Si anachezesha nani Champions League?
Mmeanza kumkataa sasa hivi.
Anachezesha Champions League. Katika refari anayechezesha Champions League nani? Sio Arajiga. Kuna goli la Arajiga alisema si offside, si ndio? Alisema kitu kama offside. Landimeni aliweka kati. Yeye aliona. Yaani refari wakati kaona kwamba ile ni offside. Alafu Landimeni hakuona. Walimpa pongezi hiyo kafu. Yaani alikuwa kama VAR. Sasa sio hao marefa wanaharibu wenyewe, alafu wanatindinganya wenyewe. Wanaharibu kwa pressure wanayowapa, kwa sababu upendo na pressure zao, wamekaa pale kwa jitihada zao, kwa uuni tu kusema kwamba lazima ili kombe liende huku mwaka huu, yani kubalance balance ndio kitu ambacho kinachoenda.
Sasa nini neno lako sasa kwa kumalizia kwenye huo?
Nini neno langu kwenye kumalizia? Yaani unaniambia nini neno langu kwenye kumalizia kwa lipi?
Mimi na kizushi kidogo kwa msemaji wako Ally Kamwe.
Maana katika process zilikuwa zinaongelewa, kaita press, wakaita ni za pumbavu, hazina maana. Kwanza kauliza swali, kwa nini mlienda kubadilishia jenzi nje ya uwanja mmevuka barabara? Alafu baada hapo tena katangaza akasema hivi, ile slogan ya aliyoingia nayo Okello kumpeleka chini Hussein Doroki inanunuliwa kwa shilingi 5,000. Wamemwona ni mpuuzi. Wewe hii unachangiaje au una maoni gani kwa Ally Kamwe alivyoongea?
Kwanza ngoja press, yani wameona haina maana. Nani aliyosema hivyo?
Yaani niseme ni wanachama au mashabiki wa Simba ndio waliozolewa na komiti zao, wamesema kwamba yani katika watu mpumbavu Ally Kamwe ni mpumbavu. Unaita press kwa kusema yani ile chenga aliyopigwa Hussein Doroki kununuliwa kwa shilingi 5,000. Alafu alivyosema haiwahusu kama tumeenda kubadilishia nguo nje ya uwanja, haiwahusu, ni Yanga ndo inawahusu.
Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza shabiki wa Simba kinachochokonoa kipi sisi kuita press na kuishangilia ile chenga. Sawa eh? Yaani kinachokonoa kitu gani cha kukelekwa? Kwa sababu yule anaitwa Star Boy. Umeelewa vizuri? Star Boy lazima kuna kitu chake lazima ukipandishe. Umeelewa vizuri? Na kama sisi tumeenda kubadilishia nguo kwenye nyumba ile nyumba ya kwetu sisi wenyewe, kama watu walikuwa wajui, sisi tumejenga pale shehe nyumba Yanga uwanja ule.
Swala ni kwamba ni chenga la Star Boy kulipiwa 5,000.
Umeelewa vizuri? Eh. Kwa nini kumwangalia, yani mchezaji wa Yanga wewe, yani kumwangalia kwa shilingi 2,000 ni dhambi.
Eh?
Mchezaji wa Yanga kumwangalia kwa shilingi 2,000 ni dhambi.
Eh. Eh.
Ndio maana chenga ya Star Boy inalipiwa kwa shilingi 5,000 na mimi mwenyewe nimelipa.
Eh?
Mimi mwenyewe nimelipa, nimerushiwa hapa. Nimelipa.
Hamza Kilinge.
Eh, sasa si niangalie.
Na namba alitoa.
Wewe Rusaina yule sijui Ruswaini sijui nani sijui anatambaa anasema alhamdulillah rabbil alamin, yuko chini anasujudu.
Eh.
Alafu mtu anaondoka inakuwaje? Anageuka kwa kambale.
Eh?
Utakosa vipi kulipia shilingi 5,000? Si utakuona wewe mwana Yanga una akili. Lipia 5,000 kwa chenga tu, kwa sababu ile Star Boy.
Kwa chenga.
Yaani kwa sababu yule Shuaina yule mimi ndio tunamuitaga.
Lakini watu wameenda mbali wakisema kwamba lile goli la kama lingekuwa lile la Chama lilipopigwa ingekuwa kwamba lilikuwa Yanga mngelipiwa kwa shilingi ngapi?
Aha. Goli gani?
Lile la Chama.
Yaani mimi nikae nisifie Chiba. Yaani mimi nikae nisifie goli la Chiba. Goli la Kankumbe bahati limekuja tu. Yaani akamrusha na jini ndo kapachika kule, ndo mimi nikae nisifie. Wewe mimi nasifia ile Star Boy.
Eh?
Eh. Aliyomweka chini pale kamweka chini nani unajua? Yule sikapitia Melody yule. Sasa kaweka chini pale, kaweka chini anatambaa, anaomba samahani, anamwamkia. Yaani yeye Shaina yule ndo mkubwa, hapo yeye anaamkia. Kaka Okello shikamo, shikamo, marahaba, yeye anaondoka. Umeelewa vizuri?
Du.
Shehe, mwana Yanga kama hajalipia ile video, kama hajalipia ile video ya chenga ya Okello, mwana Yanga kama hajalipia ile video, huyo mwana Yanga huyo feki, tumtoe kwenye ulimwengu wa soka. Yaani ile video kulipia shilingi 5,000 ni kwanza, mimi namwambia Ally Kamwe katoza hela ndogo. Ally Kamwe video yani sawa sawa, yani kama unatusiazi watu wa Yanga, sisi tuna hela watu wa Yanga. Ile video ilikuwa wewe useme 1,000,000.
Du.
Video ile ya Okello na mwenzake Rushaina ibidi aseme 1,000,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia ile chenga yenyewe, ile chenga, kwa sababu kwanza yule mwendawazimu alikuwa mbele, yule mwendawazimu wao yule Rushaina yule, huyo bwana mimi namuita Rushaina, mwanamke tu, mimi namuita Shaina, alikuwa mbele. Okello alikuwa nyuma, kama overtake kaka yeye mbele, kama ngope kama anakuja huko na dashi na miguu yake ile kama bamia, kaweka huku bwana we.
Mm.
Na nasikia kwa habari iliyokuwepo nayo Rushaina kwa chenga ile mechi ya kesho kutwa hachezi.
Du.
Labda.